Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili TV pamoja na Adlink TV. Niko kwenye kiwanda cha MJ Milk ambapo hawa ni wataalamu wa utengenezaji wa maziwa ya mtindi ama yogurt ya aina yoyote. Hawa ni wataalamu ambao wanakuja kuleta mapinduzi katika soko la maziwa. Tunaona kwamba maziwa ni kitu kimoja muhimu sana, na tukiangalia katika nchi yetu mtindi umekuwa ni kitu ambacho maziwa ambayo yanatumika kwa kiasi kikubwa. Na hapa tuko na mkurugenzi mtendaji wa MJ, naye ataweza kutuambia kwa nini ameweza kushiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane ndani ya mkoa wa Morogoro. Ni kitu gani kilichomleta na kwa nini kaleta? Atueleze kwanza. Dada, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Francisca Barnabas Mkenda.
Anaitwa Francisca Barnabas Mkenda, lakini nitamuita tu Francisca Mkenda. Francisca Mkenda, kipindi tunazungumza ningetamani na wewe ukiwa unatizama kule ambapo watazamaji wetu waweze kutuona. Francisca Mkenda, MJ Milk ni bidhaa ya aina gani na mnauza maziwa ya aina gani?
MJ Milk ni maziwa ya mtindi tunauza, pia tunauza maziwa freshi kwa wale wanaokunywa maziwa ya moto, tunawachemshia wanakunywa hapo hapo. Pia tunatengeneza cheese.
Nini?
Ambao cheese ni bidhaa inayotokana na maziwa.
Cheese ni nini?
Pia tunatengeneza samli ambayo ni maziwa yale yanatoa krimu. Ile krimu tunachekecha tunapata G. Ile G tunaichemsha tunapata samli. Ndio.
Kwa nini MJ Dairy Milk?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu ili tuweze katika maziwa mtindi, kwanza yana vitu vingi. Kwanza hiyo samli inasaidia watu wengi. Wengine wanapikia chakula, wengine wanaweka kwenye mikate, wengine wanaweka kwenye uji. Pia kama kuna wale wenye watoto wadogo yanawasaidia sana.
Sawa.
Badala samli, badala ya kuweka Blue Band wanaweka samli.
Hapa tusogee hapa kidogo. Tunaona hapa kuna bidhaa hii ya mtindi. Labda process unazozipitia mpaka kuweza kufika, kuna ni wazo gani ambalo wewe binafsi ulilipata kwa ajili ukaamua kuanzisha maziwa haya ya mtindi? Uliona kuna udhaifu sehemu gani mpaka ukaamua kuanzisha kwako?
Kwanza kabisa niliona nianzishe hii product ya maziwa kwa sababu watu wengi wana uhitaji. Sasa nikaona kama fursa ipo na mimi nitumie fursa hiyo ili niweze kuwauzia wateja na wanywe maziwa kwa wingi. Ndio maana nikaona ngoja nifanye zao hili kwa sababu sina ajira nyingine. Nikaona ajira yangu itakayonisaidia ni kutengeneza maziwa na kuwauzia watu ili na mimi nipate kipato kupitia maziwa haya.
Mwitiko sasa katika hesabu zako sasa na mawazo yako ambayo ulikuwa umeyalenga, je, umeanza kufikia malengo ambayo ulikuwa unayatarajia?
Ndiyo, naona malengo naanza kuyafikia kwa sababu nilianza na kidogo kama lita 5 nikatengeneza, ikabidi nianze kuuza nyumbani. Sasa nilipouza nyumbani nikaona wateja wanayafurahia yale maziwa, nikafungua kama kefu. Sasa ile kefu kadri ninavyouza naona wateja wengi wanakuja kwenye kefu, haya maziwa ni mazuri, naomba na mimi niwekee lita 5, nitengenezee lita 10. Basi na mimi nikawa natengeneza, nikawauzia, nao wakaenda kuuza. Unakuta mtu anachukua lita 5, kesho anaongeza 10, kesho kutwa anaongeza 20, mara niletee lita 100. Kwa hiyo ikaongezeka ikaongezeka mpaka sasa hivi nafikisha lita 500 kwa siku.
Kwa siku.
Ndio.
Kwa nini sasa nikuuliza mwanzo swali langu la mwanzo kabisa, kwa nini mtindi? Uliona udhaifu gani katika mitindi ambayo ipo katika Tanzania ukaamua kuja na mtindi wako? Maana nimeona ni mtindi ambao unapendwa sana na watu wengi. Kila mtu anayekuja hapa anaomba mtindi wako, kila mtu anayekuja anaomba mtindi wako, licha kuna makampuni mengine ya mtindi. Kitu gani ulichokifanya ukafanikiwa mtindi huu na yogurt tofauti tofauti ukafanikiwa?
Kwanza kabisa niliona maziwa ni yachukue ambayo ni moja kwa moja kwa wafugaji. Kwa hiyo ninapoenda kwa mfugaji naangalia kwanza anavyokamua yale maziwa yake. Kwa sababu kuna wafugaji watu wengine wanaweza akakuletea maziwa ukayanunua. Kwa sababu mimi mwenyewe nina maziwa lakini hayatoshelezi. Kwa hiyo nanunua kwa wafugaji wengine. Kwa hiyo naenda kwa mfugaji naangalia anavyokamua yale maziwa yake. Naona ni maziwa ambayo hayajatiwa kitu chochote. Kwa hiyo ninavyoyachukua nakuja kwanza nayachemsha. Nayachuja kwanza. Nikishayachuja napima uzito wake. Kama yana maji namrudishia yule mteja. Kama hayana maji nayachukua.
Kwa hiyo kadri ninavyoyatengeneza yakiwa maziwa ni bora, hayana maji, ni mazito, yana ladha nzuri, wateja wanayafurahia.
Mpenzi mtazamaji, ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana. MJ Milk ni watu ambao wanakuja vizuri na wanafanya vizuri. Kwa nini nimekuambia hivi? Kwa sababu kuna muda tumepita hapa, foleni ilikuwa ni kubwa sana mpaka viongozi kadhaa. Amekuja kutangaza vita tuseme kwamba ya kibiashara hususan kwa yale makampuni ambayo yanauza maziwa. Bwana dada, kuna makampuni makubwa lakini ambayo yanauza maziwa. Wewe umejipanga vipi kukabiliana nao kwenye bidhaa yako?
Mimi nimejipanga kwamba nitengeneze bidhaa iliyo bora na isiyokuwa na tatizo lolote. Ina maana kila atakaye kunywa ile bidhaa aifurahie. Ndio.
Labda namba zetu za simu licha ya kuzitaja, licha ya kuandika kwenye video yetu, tungependa utaje namba kwa simu ili wale ambao watakao kutafuta waweze kukupata.
Namba yangu ya simu ni 0719 48 51 01.
Kwa mimi mfano ambaye nina duka langu, nahitaji bidhaa yako, niweke brandi yangu, ipoje hiyo?
Utakuja utatoa oda kwangu, nitakutengenezea maziwa, alafu tutaelewana bei.
Tutaelewana bei.
Ndio.
Hata kama naweka jina langu, sio jina lako.
Najua mimi maslahi nitakayoyapata, kwa hiyo nitakavyokuuzia, najua hapa na mimi napata maslahi.
Maslahi.
Kwa sababu na vijana pale nyumbani wanahitaji niwalipe, pia kuna gharama zinazotumika, pia kuna maji pia yananunuliwa. Kwa hiyo lazima niweke kiasi ambacho na mimi naweza nikapata faida ili niweze kukidhi mahitaji mengi.
Kwa maana hii inamaanisha kwamba wewe kama una kampuni yako ama ulikuwa na ndoto ambayo kufungua kampuni ya maziwa, yeye anaweza kawa moja ya mtu ambaye ni mzalishaji wa moja kwa moja ambaye atasaidia wewe kuweka brandi yako, lakini maziwa yatatoka kwake. Ameweza kufungua milango tofauti na makampuni mengine, licha ya kuwa na kampuni tofauti na makampuni mengine wanazalisha maziwa, wakitaka kuweka brandi yako hawataki, ila yeye anakubali. Na kwa wale ambao wanahitaji maziwa katika maduka yao na kadhalika, basi hata ukifika kwake kupitia namba ya simu inayopita hapo chini ambayo imesimama hapo chini, unaweza ukampigia dada huyu. Ni mtaalamu wa utengenezaji wa maziwa kama tunavyoona maziwa yake. Watu wetu waone kidogo. Mtindi kama huu ni shilingi ngapi?
Huu unauza shilingi 7,500.
Lita ngapi hizi?
Hizi lita 3.
Lita 3.
Ndio.
Ndani ya lita 3 unaweza ukapata vikopo vingapi vya 1000 moja?
Hivyo vya 1000 moja unaweza ukapata vikopo 13.
Umu vikopo 13 ambapo unauza shilingi ngapi?
1000.
Ambapo hapa moja ni shilingi hii bei gani? 7,000.
7,500.
Elfu kumi na ngapi? Yaani dumu kama hili kwa wewe mfanyabiashara ambaye utauza mtindi wako kwenye makopo madogo madogo, unaweza ukaweka tu ili sasa. Makopo haya kuna glasi kama hiyo. Ehe, glasi kama hii hapa. Vinatoka 10 na ngapi? 13. Hii glasi inauzwa shilingi 1000 na ni mtindi mwingi sana. Niseme tu ukweli, ni mwingi sana. Kwa shilingi 1000 au ni mwingi. Sasa kwa staili unaweza ukapata faida kwa kila dumu moja, faida ni shilingi 6,000. Mimi niseme tu kwamba mimi mwenyewe nitakuwa mmoja ya kati ya watu ambao nitakaonunua maziwa ya mtindi kutoka kwa bidhaa, lakini mimi natamani kuja na brandi ya yogurt tofauti tofauti. Kwa mimi niseme tu dada yangu, nashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao umetupa. Mimi na imani wanaotutizama hapa watatuona, lakini sasa kuna mtaalamu yuko pembeni pale. Huyu ni mtaalamu wa nini?
Huyu ndio anahusika na mambo ya jikoni.
Mambo ya jikoni. Naomba asogee kwanza hapa tupe siri ndogo tu kwanza. Mtaalamu wa jikoni, hebu tuambie mnapitia process gani mpaka mnakuja kufanikiwa kwa dakika 2 tu?
Okay, cha kwanza maziwa tu, majina naitwa Masango Manyanda, ni mtaalamu wa maziwa, lakini pia ni mtaalamu wa usindikaji wa vyakula. Ya, nina elimu ya food science na chemical process.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunachukua maziwa kutoka kwa wafugaji, tunayapima vipimo vyote. Tukianza na wadudu pamoja na maji ndani ya maziwa na pH ya maziwa kwa njia za kisasa. Tukishajiridhisha kwamba maziwa yetu yako salama, tunachakata katika joto la 85 mpaka 90. Baada ya hapo tunayapoza mpaka kwenye joto la 40 ama 38. Baada ya hapo tunayagandisha katika temperature tunayohitaji. Baada ya masaa 5 mpaka 7 maziwa yetu yanakuwa salama. Baada tunaweka kwenye friji kwa muda wa lisali moja, kisha tunayapaki.